Anaendelea Al-Hafidh Nawawi rahimahullah, an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala afdalul jihadi kalimatu adlin inda sultanin jair, rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, bora ya jihadi ni neno, bora ya jihadi ni kalimatu adlin, ni neno la sawasawa, neno la uadilifu, inda sultani jair, mbele ya kiongozi ambaye ni dhalim. Kwa hiyo kumwambia ukweli mtawala, ukamfuata mtawala ukamwambia ukweli kuhusiana na namna labda makosa yake au kadha na kadha, hili ni jambo ambalo ni nini? Ni jihadi ambayo ni bora, ni jihadi ambayo ni bora, lakini sio wajibu, kwa sababu kuna athari ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma alipoulizwa na bwana mmoja Abdullah ibn Abbas kwamba je, nimwambie mtawala makosa yake? Abdullah ibn Abbas akasema la, wa in kana la budda, kama hakuna namna mtawala umwambie makosa yake. Akasema Abdullah ibn Abbas akamwambia la, fa innahu sayaqtuluka, ukimwambia atakuua. Lakini in kana la budda, kama hakuna namna, kama lazima umwambie makosa yake ili umnasihi, basi fala yakunu dhalika illa ala wajhi alghaib, au kama qala Ibn Abbas, haitokuwa hilo isipokuwa mwambie pembeni kwa siri, yani mwambie pembeni peke yake. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kwamba namna ya kuweza kumuelezea mtawala makosa yake umuelezie sirran, sio alanan. Man arada an yansaha lidhi sultan, yote yule ambaye anataka mnasihi mtawala fi amrin, katika jambo ambalo lina makosa, ukamwona mtawala wako ana makosa, fala yubdihi alania, lile jambo lenye makosa asilidhihirishe kwa watu, akasema mtawala na kadha na kadha na kadha na kadha, la. Lakini afanyeje? Falyakhudh biyadihi, au chukue mkono wake, wayakhulu bihi, amweke pembeni, kwa maana amwambie kwamba bwana, kuna hivi kuna hivi, mtawala wangu, kuna hivi kadha, kuna kadha, kuna kadha. Akikubali kubadilisha, alhamdulillah. Akikataa, wewe aliye nasihi ushatekeleza wajibu wako. Kwa kawaida manhaji tulifundishwa na Mtume ni kumnasihi mtawala wa siri. Wanaharakati na mahizbi katika maikhwan, Ikhwanul Muslimin, wakiwemo Sururia, Kutubia na wengineo ambao wamepita katika mapito yao, wakaitumia hii hadithi afdalul jihad kalimatu haqqin inda sultanin jair au kalimatu adlin inda sultanin jair. Hii riwaya mbalimbali, si ndivyo mashekhe? Naam. Yani hii riwaya ya pili hii ni Abi Abdullah Tariq bin Shihab al-Bajali al-Ahmasi radiyallahu anhu anna rajulan sa'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtu mmoja alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa qad wada'a rijlahu fil gharzi, hali ya kuwa ameweka miguu yake katika sehemu ya kupandia farasi. Sehemu ya kupandia farasi inaitwaje? Kikukucha ndivyo inavyoitwa, lakini ni sehemu ya kupandia farasi ambayo inakuwa imetengenezwa kama vile imetengenezwa kwa miti au kwa mbao au wama ila dhalika, lakini ndio hivyo. Akamwambia ayul jihadi afdal, ni jihadi gani ambayo ni bora? Qala kalimatu haqqin inda sultanin jair, ni neno la haki, neno la sawasawa mbele ya mtawala ambaye ni jair, ambaye ni dhalim. Sasa hii hadithi wanaitumia wanaharakati kusimama katika mitandao kumkosoa mtawala kwa wazi na kumtuma risala. Yaani mtu mathalan anasimama msikitini katika hotuba ya Ijumaa au kama hivi kwenye darasa, anamsema mtawala, yani makosa yake kwa uwazi, watu wanasikiliza, alafu wanasema kwamba yani message sent. Tumefahamiana hapo? Inawezekana hiyo message imefika, inawezekana haijafika. Sio maana yake hiyo. Inawezekana haijafika, Au anasema mimi naituma hii message aipate rais au aipate mtawala, baada ya kusema na baada ya kuwa ametukana, na ahyani inakuwa sio nasaha, zinakuwa ni nini? Ni fadhiha, ni kumfedhehesha yule mtawala na kumsema vibaya na kumtukana na kumlani. Sasa hadithi hii wakiitumia wanadhani kwamba hii hadithi yuko upande wao, na hii hadithi haiko upande wao. Hii hadithi Mtume amesema inda. Angalia neno inda. Inda inafidisha nini? Inda ni bihadharatihi, yani yuko hapa hapa. Raitum kaif? Na hapa ni masala khilafia. Maulama wametofautiana, maulama wamekubaliana kwamba haifai kumsema mtawala alanan, haifai kumkosoa mtawala, haifai kutaja makosa ya mtawala kwa uwazi na kwa kuyatangaza, haifai. Haifai kumpa mtawala nasaha hali ya kuwa watu wanasikia. Tumeelewana vizuri hapo? Hilo ni jambo la kwanza hilo. Hiyo ni bitifaki ulama. Maulama wakatofautiana kuhusiana na kumpa mtawala nasaha hali ya kuwa watu wanasikia na yeye mwenyewe yupo. Mwamba amekaa pale kwenye kiti, unasimama, wakakusimamisha pale, wakasema labda utoe salamu, au wewe mwenyewe ukanyanyuka ukasimama ukasema bwana mtawala, una hiki una kile, na yeye mwenyewe anasimama kwa kutumia neno nini? Inda. Hii al-indiya tufidu madha? Al-hudhur. Tumeelewana vizuri hapo? Upo shekhi wangu? Yupo. Sio salamu ambazo tunasema kwamba message send, ni yeye mwenyewe yupo. Baadhi ya ahlul ilm wakasema hii swala linafaa. Hiyo ni kauli ya baadhi ya ahlul ilm, lakini baadhi yao, na hiyo ndio kauli ambayo wameisahihisha akina Imam Ibn al-Jawzi na wengineo, ndio kauli ya jumhur kwamba la, ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ile ni am kwa kuwepo mtawala katika hadhara na kwa kutokuwepo. Ile man arada an yansaha lidhi sultani fi amrin fala yubdihi alaniya, kwamba utamnasihi kwa kuwepo kwake, utamwambia kalimatu haqi lakini kwa siri. Mafuhumu ya ikhwata, hivi tumeelewana vizuri hapo? Sasa tujalie mtu amechukua kauli ya pili, sema hali ya kuwa yupo mwenyewe, sina maana yake hiyo. Ama mambo ya kusemea majukwaani, kusemea sio kadha na kadha, au ukatuma kalima kwenye Facebook au kwenye WhatsApp au hiyo, hapana, hiyo haipo. Na wakastadili na mambo mengine katika masala ambayo walistadili nayo, lakini yote yanajibiwa kwamba labda kuna baadhi ya masahaba ambao yani waliokosoa umara, lakini swali halikuwa hivyo. Kuna kitu ambacho kipo katika utawala, katika uongozi. Katika uongozi kuna vitu viwili. Kuna kiongozi ambaye anakuwa amechukua mamlaka moja kwa moja, yani yeye ni rais moja kwa moja na watu wote wako chini yake. Tumeelewana hapo? Yani kwa maana ni kiongozi ambaye ana sharafu kwa watu na ni kiongozi ambaye ni idari. Ni kiongozi ambaye ni nini? Idari. Yani mambo yote yeye anayaongoza. Wameelezea baadhi ya ahli ilmu masala haya. Na kuna uongozi ambao unakuwepo, lakini kuna mtu maalum, yule kiongozi anakuwa anamheshimu na yule mtu anaweza kusema lolote. Huyu anaitwa, naona anaitwa Amiru Sharaf. Anaitwa Amiru madha? Sharaf. Kwa maana huyu Amiru Sharaf ana uwezo wa kumwelekeza Amirul Idari. Kwa mfano, watawala wa Banu Umayya walikuwa wakiwaambia wale maumara, kwa mfano katika uongozi wa Hija, Hija sinaongozwa na kiongozi. Kwa mfano wakamwambia Hajjaj Thaqafi kipindi hicho alipokuwa amiri wa Makka, wakamwambia katika kuongoza hija, katika kuiongoza hija wasikilize masahabu wa Mtume wanasemaje. Yaani kwa maana nini maana yake? Maana yake mkishaingia katika ibada ya hija usije ukafanya yako wewe Hajjaj, watazame masahabu wa Mtume wana nini, wanasemaje. Kwa maana akina Abdullah ibn Umar wao walikuwa ni viongozi ambao ana uwezo wa kumwelekeza Hajjaj kwamba fanya hivi, na watu hali ya kuwa wanasimama. Kwa maana Hajjaji ndio ni kiongozi ambaye yuko chini ya ule utawala, Lakini sahaba ni kama vile yuko juu yake kidogo. Huu unaitwa ni arriasatu sharafia, na hii inaitwa arriasatu madha alidariya. Sasa dalili, baadhi ya athari ambazo wanazitumia, wanatumia athari kama hizo ambazo zinatoka katika mahali nizaa. Si shekh wangu Sheikh Arshi, inaeleweka shekh wangu? Naam. Ndo Hajaji wakati wanaenda Arafa, naam, akatoka Abdullah ibn Umar akaenda pale kwa Hajaji, kwenye hema la Hajaji, akasema fanya haraka, as-sunnata sunna fi hadha alwaqt, fanya haraka utoke, sunna ndo hii, Mtume alikuwa anatoka muda huu. Alivyomuita Hajaji nani, Abdullah ibn Umar alivyomuita Hajaji, Hajaji akachomoka kwenye hema haraka. Yani hafikiri Hajaji ni nani? Akachomoka sababu kuna maelekezo na najua kwamba huyu sahaba ni nani. Akachomoka akasema nakusikiliza ewe sahaba wa Mtume. Akamwambia fanya haraka, sunna ni kutoka muda huu. Akasema naomba nikajimwagie maji au nifanye kitu kadha na kadha. Akasema naam, nakusubiri. Akakimbia haraka haraka, baadaye akaja wakaondoka. Naona hapo, yani huu ni utawala ambao kadha. Hata sasa hivi utakuta baadhi ya maeneo upo, utakuta katika baadhi ya nchi kuna rais, lakini kuna mwamba fulani yupo, huyo rais mwenyewe yuko chini yake, sawa wala la? Kwa hiyo kuna utawala unaitwa huu ni yani riasatul idariya na hii ni riasatu sharafia, lakini unakuta ahyana riasa ya sharafia ina nguvu kuliko riasa ya nini, ya idaria.
Pata faida mbalimbali kutoka Markaz Imam Al Muzani na nje ya Markaz Imam Al Muzani kupitia chaneli yako pendwa ya Al Muzani Online TV.